Kwanza mimi nilikwenda Dar es Salaam tarehe 26 kwenye kikao cha asasi za kiraia. Nilipotoka pale nikaenda nyumbani kupumzika, na kwa bahati nzuri nikakaa kule siku 12 ndani, sijatoka kabisa, isipokuwa kuna siku nilitoka na huyo mwenyeji wangu nikaenda naye dukani, alafu nikarudi, sikutoka tena. Na juzi tarehe 7 ndo nimerudi zangu Zanzibar. Nimetoka uwanja wa ndege, nimefika zangu nyumbani nikalala, lakini sikuwa najisikia vizuri. Sasa siku ya pili nikaenda zangu ofisini, kwa sababu sikuwepo kazini siku 12, kwa hiyo lazima niende ofisini, na mimi pale ni kiongozi, lazima nipate briefing za ofisi kwa siku ambazo 12 sipo ofisini. Kwa hivyo nimekwenda pale ofisini, baadaye nikaenda zangu kwenye kahawa na rafiki yangu, tukanywa kahawa pale, tukarudi, nikaendelea na kazi. Nilivyorudi nyumbani sasa ndo nikajisikia maumivu makali, nasikia homa kali, kichwa kinaniuma na viungo vyote vinaniuma kwenye joint, nahisi kama malaria au typhoid, kwa sababu ni saini hizo. Lakini pia nahisi koo linaniwasha na kohoa kidogo, lakini kikohozi kikavu, na pia mbavu zilikuwa zinanibana sana. Takriban kama siku 2 sikulala vizuri kwa sababu siwezi kupumua. Kupumua kwangu kulikuwa kwa shida, lakini kwa sababu ninayo tatizo hiyo ya pumzi na matatizo ya moyo, nikajua labda ni tatizo langu hilo la moyo. Kwa hiyo sikushtuka sana, ila kilichonishangaza sana ni ile kwamba maumivu pamoja na nimekula paracetamol hayashuki, na halafu na koo inaniwasha sana. Sasa nikataka kwenda hospitali, lakini nikasema madhali natumia hizi dawa, wacha nijitizame kwa siku ya pili. Siku ya tatu nikampigia simu daktari, nikamwambia ninaumwa na nahisi saini hizi. Akanambia nitajie, nikamtajia. Akanambia basi bora usije, tutamuita mtu atakuja kufanyia vipimo hapa. Kwa bahati wakaja wakanifanyia vipimo jana, na leo nimeambiwa kwamba results zangu tayari na nimekutikana kwamba nina maambukizo ya virusi vya corona.
Ni muda gani tangu uanze kusikia dalili hizo mpaka wakati huu sasa?
Mimi nimerudi tarehe 7, na tarehe 7 sikuwa na saini zozote. Tarehe 8 nimekwenda kazini, sina wasiwasi wowote. Nimerudi nyumbani tarehe 8, jioni yake ndio nimeanza kuhisi maumivu, homa na nimeanza kukohoa kidogo.
Katika mazingira gani ambayo ulikuwapo, labda yalikuwa na mwingiliano mkubwa wa watu? Ulikuwa Dar es Salaam na sasa uko Unguja.
Kwa kweli Dar es Salaam mimi nilikuwa katika kikao tarehe 26. Baada ya kutoka hapo nikaenda nyumbani na nikapumzika muda wote huo, sikutoka kwenda pahali popote zaidi ya hizo siku 2 ambazo nimetoka na mwenyeji wangu, na ni kwenda dukani na kurudi tu, sikwenda pahali pengine. Na nilipokuja hapa Zanzibar pia tarehe 7 sikutoka kabisa. Tarehe 8 nimekwenda kazini kwa ajili ya kupata briefing ya ofisi na nikarudi, sikutoka tena.
Kwa kawaida mara nyingi mtu anapopatwa na tatizo kama hili linakuwa ni siri yake pengine na familia. Wewe mara moja habari zako zimetapakaa katika mitandao ya kijamii na wewe mwenyewe baadhi ya taarifa hizo umezisambaza. Pengine labda kwa nini umefanya hivi?
Nimeamua kujitangaza kutokana na nafasi yangu katika jamii. Sisi waandishi wa habari ni waelimishaji katika jamii, na nimetaka kutoa mfano kwa wengine kwamba mimi nimepata haya matatizo, kwa hivyo nimeona nitangaze ili watu wajue, watu ambao walikuwa wamekutana na mimi, wale ambao mimi nimewakumbuka nimewataja, lakini wale ambao hawajawakumbuka wajitokeze wao wenyewe na kutaka kufanyiwa vipimo. Lakini pia ni kwamba kuwatoa watu hofu kwamba huu ugonjwa kama ugonjwa mwingine, watu wasione kwamba mtu akipata ugonjwa huu tena ndio wamnyanyapae, wamuogope, wawe na hofu, lakini pia waogope hata wao wenyewe kujitokeza kwenda kupimwa kwenye vituo vya afya au kuwaita wataalamu wa afya waje wawapime.